Huku jiji la Nairobi likisalia mahame Jumatano, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walielekea kaunti ya Kericho. Kwa upande wake amesema kuwa yuko tayari kwa mazungumzo na upinzani, lakini yasiangazie mgao wa nafasi kwenye serikali wala swala la handisheki. Rais ambaye alifanya mkutano wa hadhara ameshikilia kuwa mazungumzo yatakuwa jinsi ya kuendeleza taifa mbele. Daniel Kariuki na taarifa hiyo.
Huku upinzani ukianza maandamano awamu ya tatu nchini,
Haya basi, makofi kwa rais.
Rais William Ruto alikuwa kaunti ya Kericho na viongozi wengine wa serikali. Hapa rais akizindua mradi wa maji wa shilingi bilioni 1.5, na tofauti na anavyofanya kuzindua mradi kisha kuzungumza na wananchi, rais leo akifanya mambo tofauti, akifanya mikutano kadha wa kadha kabla ya kufungua rasmi mradi huo wa maji. Hapa akisema kuwa serikali haina tatizo na kufanya mazungumzo, lakini hakutakuwa na mazungumzo ya serikali ya nusu mkate.
We must protect our democracy by making sure that our politics is devoid of violence or chaos or destruction of private business or destruction of public property. We must protect this country.
Kulingana na rais, serikali ilikuwa na mazungumzo na upinzani lakini wakaamua kuondoka.
Hii taifa letu la Kenya hatuna spare part ya Kenya ingine. This is our only home.
Kwa wakati huu kiongozi wa Kenya ni mmoja, anaitwa nani? Anaitwa nani? Hawa wa jamaa wamezoea kuja kwa serikali kupitia juu ya fujo.
Wameleta hiyo maandamano, na juzi tukawaambia haiwezekani, na juzi tukawakumbusha rais ni William Ruto, na William Ruto sio wa kutishwa. Leo wamejua hawajui.
Kenya Kwanza imedai kuwa kinara wa Azimio anataka kufungua upya maswala ya uchaguzi uliopita, rais akisema kuwa hatakubali maswala ya machafuko kuendelea nchini.
Hatutaki fujo, hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali, hatutaki kuharibu vifaa ya serikali. Tunataka tuwe ni taifa ambayo tunaheshimu demokrasia, na demokrasia inaamuliwa kwa kura, haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa vita.
Nataka niwaulize kwa heshima makasisi wetu, in the same breath that you condemn the police, we want to hear you condemn the violence being meted out on innocent Kenyans by the perpetrators of violence and bloodshed in Nairobi and in other towns in this country.
Viongozi wengine wa Kenya Kwanza maeneo tofauti wakitaka Azimio kusitisha maandamano, huku wakipongeza maafisa wa polisi kwa kuendeleza amani.
We are going to bring as many other stakeholders on board to ensure that we are ensuring that the government of the day survives through this tide and becomes a government that can be of importance, not only to Kenya alone, but in the region as a whole.
Serikali kwa sasa inajikakamua kuhakikisha kuwa mali ya umma imelindwa na maandamano hayajaathiri Wakenya.
Wasikize wa Kenya.